Asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Amen. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nikiwakilisha kundi la wana maombi, tulikuwa tuna maombi ya wiki nzima, leo ndo tunahitimisha. Kwa hiyo nimesimama kuliwakilisha kundi mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani. Tunamshukuru sana Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kusimama mbele zake na kumdhaisha shetani. Mimi nilikuja hapa Jumapili, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nasumbuliwa na hali ya wanawake ndani ya miaka 3. Mimi sikushuhudiwa na mtu, nilimsikia baba akiwa anahubiri kwenye redio. Alipokuwa mnahubiri, baadaye akawa ametaja namba wenye shida na wenye mahitaji mbalimbali wampigie. Mimi nikawa nimechukua namba nikampigia. Nilipompigia Jumamosi akasema hivi, kama uko Kahama kesho ufike kanisani. Nikamwambia haya. Na kweli kesho yake Jumapili nikaja kanisani, akaniombea, akanifanyia huduma. Kwa kweli namshukuru Mungu ameonekana kwenye maisha yangu. Yaani hiyo hali iliyokuwa inanisumbua sasa hivi nimepona kabisa.
Amen. Wanga.
Sasa tuende kuona neno la Mungu kutoka katika maandiko matakatifu. Kwa kuwa leo ni karamu na wiki ijayo karamu, hata ungelikwenda huko wanakula tu. Yaani Yesu si ni mfalme? Ana vyakula. Sasa ninaposema vyakula tunafikiri maharage, nyama. Ule mwili nao una sehemu yake. Hapa unaondoa vya rohoni. Ninayo Biblia kubwa hapa, lakini na Kiswahili kile cha kisasa. Sasa tumezoea Kiswahili chetu kile cha Kimvita. Ikiwa nasoma hapa mtasema Mzee Mashimba leo amekosea, maana wewe utaona vingine na huku mimi nitatamka mengine. Basi ili tulingane, tunakwenda na hiyo hiyo Kimvita, sio hicho Kiswahili cha kisasa. Kama unapenda kuandika au utasikiliza tu, unayo kumbukumbu yako ya kichwani, yote ni mazuri. Uandike neno hili kama nitakavyolisoma. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ile ile ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, tutaanza na mstari ule wa 18. Ninamshukuru Mungu kwa sababu bado ninaweza nikasoma hizi herufi. Si mimi ni kijana, usiangalie nilivyo, mimi ni kijana bwana. Ukihesabu mvi zangu mimi naweza nikaona kuliko wewe. Sasa kama unataka kuandika uandike hivi: Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya kwanza, tunaanza na mstari ule wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Nitarudia, msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, Nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Akazikataa akili za wenye akili. Mungu akaikataa hekima ya wenye hekima. Mungu atusaidie sana. Iko hivi, habari ya msalaba Yesu alipoileta, Wayahudi iliwasumbua kama tulivyosoma neno lenyewe. Wayahudi walikuwa wamegawanyika makundi mawili. Walikuwepo Masadukayo, wao walitaka hekima. Sasa Yesu akaleta habari hii vingine. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wakati Yesu amekuja, waliyemungoja wamemsomea kwenye vyuo vyao, alipofika wakamkataa, wakasema sio huyu tunamungoja, akija yeye tutajua, maana wewe mama yako tunamjua ni Mariamu, na baba yako tunamjua ni Yusufu. Kristo atatoka mbinguni, si azaliwe na Yusufu na mama yake Mariamu. Unanipata? Unanipata? Wewe uko upande gani? Tunakula chakula kinaleta ladha au kichuu? Wayahudi wakakataa. Kundi la Masadukayo sasa, wao wanataka hekima, hawa wanataka ishara. Maana kuna siku moja walimbana kabisa Yesu, kama wewe umetoka mbinguni, fanya ishara tujue. Sasa wakati aliponya vipofu, alifufua wafu. Sasa kundi la Masadukayo wenye hekima, Mungu atusaidie. Mchungaji, unaweza ukakumbuka tulikuwa tunasali na kijana mmoja anaitwa Kipole, amekuwa ni mbunge hapa nani, nzuri kabisa. Tukiwa pale Nyihogo, leo mnaisema Shalom, tulikuwa na Wakristo wazuri kama nyie, humo humo walikuwemo kama Wayahudi. Kipole alikuwa mwaminifu na ni mpole kama jina lake. Tulimpenda, akasoma, elimu yake ikamweka mahali pa heshima. Siku moja akasema hivi, sasa mimi dini hii siisali, mimi sasa ni mheshimiwa, niingie kwa watu wasiokuwa na utaratibu.
Wakianza kuomba utafikiri wanamwaga changarawe. Huyu ugali, mbuzi, nyanya, unga, kila mtu na lwake. Hekima. Kipole akabadilisha, akaanza kusali Roma. Kule kuna falsafa. Mkitaka kuomba mnaomba sala ile ile, si ni heshima eh? Hii sagalabagara ya ugali, maji moto. Wewe ni waziri mkuu sasa, uko hapo, umeleta na wageni wako, sasa wanakutazama na kusema sijui naye na waziri mkuu yuko kama hawa wewe. Hekima Mungu ameikataa na akili amezikataa, akaja kama Mungu. Sasa watakipata cha mtema kuni, watakipata. Sio kwamba ninataka kwenda sana huko, tunarudi huko tu tulikoanzia. Hivi vita vya Ukraine, dunia sasa inaweweseka, wamechanganyikiwa. Juzi nilisikia sijui ni nchi gani wameanza kupunguza mishahara kwa sababu uchumi umetikisika, waendeshe mambo yao. Sijui hapa mjini mafuta mnayanunua bei gani? Sisi huko mahana hela limekuwa gumuzo, sabuni gumuzo. Kwa kuwa vita hivi ni vya muda mrefu, watabana kila kitu, watapaki. Huyo ni Gogu. Na vita hivi kama wewe unavichukua kama vya kawaida, hii ni funga kazi. Jana tena nikasikia taarifa wameandika samasi akamatwe Putin kwa uhalifu wa kivita. Anavyoua watu kule ni hatari. Ninyi humu mna redio nzuri za kuona, tuliomo humu ni wachache. Kaburi moja watu wanafukiwa kuliko unaowaona waliomo. Naye amekuwa mtundu. Wanapomwambia kwamba vita hivi, anasema hivi sio vita, mimi nafanya operation. Iko hivi, Wayahudi walimkataa Yesu mtoto wa Mariamu. Masia sasa atakuja. Vita hivi vimeanza. Hakuna mwanasiasa, hakuna baraza la usuluhishi litakalobadili wazo la Putin. Imeandikwa Ezekiel 38, 39 yameongewa sana. Ukitaka tafasiri yake unakwenda Danieli, Ezekieli, unakwenda Ufunuo mpaka Agano Jipya. Vita hivi anakuja kuviamua Yesu, na Wayahudi ndio wataokoka. Usifikiri Putin anaipiga Ukraine, anajizungusha, anaenda Israeli. Kwa nini iko hivyo? Mwaka 1948 Marekani iliwapanda Wakatangaziwa jamhuri ndani ya nchi ya Wapalestina. Mwehu mwingine jana tu, Rais wa Marekani Trump akatangaza Yerusalemu ni mji mkuu wa Israeli, akamaliza na kipindi chake. Marekani ndiyo iliyompanda Myahudi pale Palestina, na walifanya kazi kubwa nao ya muda mrefu. Urusi lilipokuwa taifa lenye nguvu, walifanya njama wanazozijua, wakaipindua Urusi, wakauvunja ule muungano wa Soviet. Marekani akabaki jogoo anawika. Maandiko, wanaokuja kufunga kazi ni Warusi. Sasa wamekaa na jeraha hilo, wanajipanga. Marekani sasa imefilisika. Taifa la kaskazini tunalisoma katika neno la Mungu, huyo Gogu. Na vita hivi kwa kuwa ni vya muda mrefu, wewe huyu huyu utakwenda Israeli. Iko hivi, maisha yanapanda. Kwa nini? Wamarekani walikuwa na ndoto hiyo, wakati wanapiga Kuwait na nchi nyingi za Kiarabu walikuwa wanasomba mafuta, wana maghala ya akiba huko, lakini Gogu anaungana na Kushi, wale wana maghala, Mrusi ana visima. Maana Waarabu watawaambia mimi niwasaidie tumtoe Myahudi. Akapata shida ya mafuta, maana ni kero imewasumbua Wapalestina miaka nenda miaka rudi. Upo sana huko, nenda kasikilize radio Deutsche Welle. Ni huyu uliyemwamini wewe, hawana habari. Mzee wetu mtumishi wa Mungu Andrea Shimba alipata bahati kwenda kuhiji Yerusalemu, alikuwa anakaa Tabora. Sasa alipofika huko, wakampeleka kisima cha Yakobo, wakampeleka mpaka kaburi lile ambalo Yesu alilala. Akatoka mle amefurahi, akasema sasa Wayahudi niwaambie. Wakaambia wewe umetoka wapi? Nimetoka Tanzania. Waambia wewe mataifa, unawezaje ukazijua habari hizo wewe? Alitokea mzushi mmoja tu akamuua na kumuua. Na wewe kama bado unangoja Yesu wako, kaa, inakuja. Lakini kama umempokea huyu aliyekuja kwa sababu yako, kaa ndani yake, ili msiba wa dunia hii wewe utausikia na hautakudhuru. Siku moja mimi pale nyumbani, mama akasema, "Ii, na sabuni." Nyinyi mnapomwona mama wamekaa na kagoma huko mnatamani sana, lakini hiyo ni balaa. Uolewe na mshirika. Tuna matatizo. Mimi mchungaji wangu amenikuta pale, nilikuwa nimelazwa Nkinga, wakaja hawa manesi kusafisha maeneo niliyokuwa nimepasuliwa pasuliwa, ndio walinikuta nina kelele nao, nikamwambia nyie nendeni mkatafute vyura panya mkajifunzie hapo. Mimi nimetoa hela, mnaniletea hawa wa kujifunza.
Ile wodi niliyokuwa nimelazwa walikuwa wanakuja waliohitimu. Nilikuwa hoi, nikainuka kwenye kitanda nikasema, nyie, mimi ni mtu wa thamani, sio mahala pa kujifunzia hapa. Tumefika Yohana. Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana. Ukijiona hutoshi, basi baki kama ulivyo. Nani atakulazimisha? Yohana 3 tunaanza pale pale mstari wa kwanza. Aliyepata huko aanze kuwa anasoma soma.
Yohana 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Amina. Una uadui na Mungu. Hata wewe unayo ndege eh? Hupendi kuwa na ndege. Kwa nini wewe huna ndege? Sasa Mungu kwa nini usimshambulie? Mbona wengine wana ndege, wanakula, wanatupa, wana magari, wewe mweusi, wengine warefu, wewe mfupi. Kwani huo mwili Mungu unamsumbua? Ukijidanganya kwamba mwili wako huo ndio utakatifu. Paulo alisema ng'o, huo ulio nao hata kama Yesu akija unauacha hapa hapa, haufai. Wengine tu wamekosa watoto, wana ugomvi na Mungu. Mimi sina mtoto kabisa. Yeah. Huyo naye anasema sina hela. Yeah. Mwili wako huo hauwezi kumtukuza Mungu mpaka uzaliwe mara ya pili. Mzee Nikodemo alifikiri hivi katika masomo ya chuo chao cha Musa, tukiwa tunaoga, tunanawa, tunajisafisha, tumekuwa watakatifu, tunampa Mungu na hela, tunampelekea na mbuzi, ndiyo tunakuwa watakatifu. Lakini mwili huo huo bado unalia. Ndiyo maana Mungu akamleta Yesu, akaubatilisha mwili wako wa mauti ili upate uzima kupitia kumwamini Yesu. Mwili wa cha kwangu mpaka tuzaliwe mara ya pili. Ukimwamini Yesu, mwili huu unabatilishwa, Maiti inashtakiwa. Na waulizeni, mimi nimezika watu wengi, mashtaka huwa yapo, nyinyi mnakataa. Wanaanza wakimaliza kuzika, wanaanza kusema nani alikuwa anamdai huyu, na huyu alikuwa anadai kwa nani? Huyu alikuwa anadaiwa na fulani milioni fulani, na yeye alikuwa anadai kwa fulani. Aha, sasa natafutwa aliyechukua nafasi ya huyu, ulipe deni. Sio ile maiti waiambie kwamba Bwana, leo hii nilikuoga na kukuta haupo, tupo hapa hapa, lete hela yangu. Maiti ana habari. Mtabaki mnapokezana nyie wajinga, maiti imemaliza kazi. Libokasa lilikuwa limewaudhi sana, lilikuwa ni rais, wakaliua, mguu ukafungwa kamba kwenye gari, wakawa wanalikokota barabara kwa barabara, watu wanakwenda wanashangilia. Kwani yule maiti alikuwa na habari? Ukimwamini Yesu, mwili wako huu anaubatilisha, unakufa, unakuwa mtoto mwingine, mtoto asiyekufa, mtoto mwenye masikio, mtoto mwenye macho, mtoto mzuri. Hebu malizia ile Yohana 1:12 baba.